Gentlemen, how you guys doing? Hii ni PMTV Tanzania pamoja na Vanilla Dama E Gallery episode yetu ya 10. Big up to you ambao umetufuatilia kuanzia episode yetu ya kwanza mpaka ya 10, and so far we are planning kukuongezea more and more and more entertainment news na kila ambacho unakihitaji kukisikia kupitia PMTV Tanzania E Gallery. Tuna mastori mengi kwenye gallery box, tuna ma screenshot ya kutosha, tuna photo of the day, picha ambayo inasumbua kwenye mitandao ya kijamii, and of course we have skill. Tumeingia mtaani na Michael Emmanuel afu tukapiga story kuhusu mambo kadhaa. So fanya kusubscribe on our channel ili uwe wa kwanza kwenye kupata all the updates, yani notification inakuja ting ting kwenye simu yako kwa haraka zaidi, ili uwe wa kwanza kwenye kuchungulia hizi updates usije ukapitwa, si ndivyo? Our first story kwenye gallery box yetu tunaenda kumuongelea one of the best rappers Marekani, ambayo kusema kweli sasa hivi amesumbua sana mashabiki zake kwa maswali mengi kwamba kitu gani kinaendelea, na huyu sio mwingine bali ni Young MA. Akiwa anatimiza miaka 31 today, she's an Aries. Yes, happy birthday kwake. Alipost picha akiwa kwa barber shop wake, kinyozi wake, na kinyozi wake ndo alikuwa mtu wa kwanza kupost hiyo video. Ikaleta maswali mengi sana kwa sababu ya afya ilionekana nayo Young MA. Alifuta picha zote Instagram na kuacha hiyo picha moja na kueleza ya kwamba alipitia kipindi kigumu katika masuala yake ya afya. Hakueleza ni ugonjwa gani alikuwa anaumwa, lakini alisema kwa sasa hivi anapitia uponyaji na yuko kwenye process ya kukaa mbali na mitandao ya kijamii, kujiweka mbali na jamii kidogo ili aweze kupona. And this day tuna celebrate birthday yake, na amepost videos akiwa na celebrate na marafiki zake akiwa kwenye yacht, kwenye boat, akiwa na have a good time. Comments nyingi sana, kila mtu anaongelea kwamba anafurahi kumuona akiwa na afya nzuri, lakini amedhoofu. Sio yule Young MA ambaye tumeshamzoea kumuona before. Mdada fulani hivi amejazia jazia na minyama nyama hapa na pale nini, swaga kama zote, lakini so far nahisi uzima ni kitu cha muhimu zaidi kuliko minyama minyama. Masuala ya kunenepa yatarudi tu, lakini mashabiki wamefurahi sana kuona at least amerudi na kupost kwamba she's celebrating miaka 31 ya kuwa katika hii dunia. Rapper Young MA akiwa ametrend kwenye ngoma ya Ooh, ni mtu ambaye tunamtegemea arudi tena kwenye game baada ya kuwa katika sehemu nzuri mentally and physically na katika afya yake. Huyu ni mtu wa kwanza kwenye gallery box yetu na tunamwambia happy birthday today kwenye gallery box story yetu ya kwanza. Story yetu ya pili ya gallery box inaenda kwa sio mtu mwingine, tunarudi hapa Bongo, Dulla Makabila. Naomba nikukumbushe back kidogo, tulifanya interview na Sharo wa Instagram. Unaweza ukacheki kwenye page zetu za YouTube ukaangalia ukapata hizo interview. Ni mtu ambaye alisema ya kwamba Dulla katika wale watu wa wasanii ambao walipewa mikopo na serikali anaweza asirudishe hii mikopo. Ana wasiwasi kuhusu ile swala. And then tumeingia kwenye mtandao wake wa Instagram, Dulla Makabila amepost mihela mingi sana. Caption yake pia inatusumbua akili kwa sababu anasema anataka kuwakopesha sasa wasanii. Imefika pahala kwamba yeye Dulla yuko kwenye nafasi ya kukopesha wasanii. Anasema anaelewa hiki ni kipindi kigumu sasa hivi na watu wanahitaji hela at least za sikukuu, za watoto na familia. Kwa hiyo kwa mtu yoyote, msanii yoyote, amcheki Dulla Makabila anatoa mikopo. Sasa hivi kwamba ana hela kiasi cha kwamba anaweza akatoa mikopo. Hela zake ni nyingi, inawezekana labda ni kiki na hapa na pale, lakini pesa ni kitu kizuri sana. Vipi watu wanaoposti hela Instagram ni watu wana hela kweli ama ni kutusumbua tu sisi hapa, kututingisha viberiti? Si unanielewa? Lakini so far kwa wale ambao wanahitaji mikopo wamcheki Dulla Makabila. Sharo wa Instagram anasema kwamba Dulla anaweza asirudishe ule mkopo wake, lakini Dulla sasa hivi anasema yuko kwenye nafasi yeye mwenyewe kutoa mikopo kwa watu wengine. Hii ni story yetu ya pili kwenye gallery box. Wewe niambie imekaaje hii, unahisi ni sawa ama ni katika vile zile kiki za Dulla Makabila? Kwa sababu Dulla na kiki jamani, Dulla anapenda kiki. Lakini so far jamani, kama hizo mihela ni za kwako, good. Hatupendi umaskini, tunapenda utajiri. So hongera sana kwa kuwa na mikwanja mingi mpaka unaweza kukopesha watu wengine. And this is how we're closing up our gallery box for today. Kwenye screenshot tulizonazo today kwenye e-gallery tunamwongelea Davido. E baba, after ukimya wake wa muda mrefu sana, na ukimya wake ulitokana na yeye kutake a break baada ya kufiwa na mtoto wake wa kiume. This time amerudi na album yake ya Timeless, and this time pia amereveal live kwamba ameshaoa. He's officially married. Ogao, he got a ring on the finger. So Chioma pamoja na Davido, congratulations pamoja na ndoa yao, lakini pia he's back kwenye tour na anafanya tour around the world, na so far last night alikuwa kwenye one of the best shows Marekani na kufanya performance yake ya ngoma zake mbili ambazo ziko kwenye album yake ya Timeless. Davido amepokelewa kwa kikubwa sana na kuvunja rekodi kwenye Apple Music katika kuwa one of the streams, watu wamestream sana nyimbo zake kwenye album yake kwa Africa kwenye Apple Play Store. So big up to Davido, and this is the screenshot ya leo, and of course Davido hajaishia hapa, tour yake itaendelea na tutaangalia Timeless itafikia wapi, na I'm glad kwamba he's back kwenye industry na tutaangalia so far maybe Tanzania inaweza ikawa imeingia kwenye list ya watu ambao watatembelewa na Davido kwa sababu of course ana collaboration na watu kutoka hapa Tanzania. So Davido is back in the game. Amekuwa ni mume wa mtu sasa hivi, and of course Timeless inafanya vizuri katika album na imekuwa number 1 most streamed in East Africa na Africa nzima. Big up to Davido, and this is our screenshot ya kwanza. Our second screenshot tulionayo, guess who anaongelewa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii? Marioo pamoja na Paula. What is happening? Baada ya video hii kusambaa, kila mtu anauliza maswali mengi sana. Kitu gani kinaendelea? Ukaribu wao unahusianaje? Ni mambo gani yanaendelea kati yao wawili? Are they friends? Are they more than friends? Unaelewa, kwa sababu watu hao wawili niko couple fulani ambacho kangependezea, lakini pia hatuna uhakika, inawezekana they just hanging out. Lakini hii video ni katika video ambayo inafanya mashabiki waulize maswali mengi sana, kitu gani kinaendelea kati ya Marioo and Paula. Paula, let us know jamani. Ukizingatia sasa hivi Paula anaongelewa sana baada ya kazi ya Rayvanny kuachiwa na Video Vixen kuwa ni yule ex baby mama wake. Kila mtu anasema okay, Paula, what is happening? Ghafla tunamkuta yuko na Marioo wakiwa na chill out, wana hang out, wako sehemu fulani hivi wamerelax. Kitu gani kinaendelea? Tutakuletea hapa information more zaidi tukiwa nazo ndani ya e-gallery. Lakini ndio kwa screenshot yetu ya pili, Marioo pamoja na Paula Kajala. What is happening? Maswali yamekuwa ni mengi, mtuambie, is it official or it's not official? We will let you know. Na kwenye sikio, Michael Emmanuel ameingia mtaani kujua kwamba watu wanapendelea midundo ama lyrics, mashairi kwenye ngoma, kwa sababu kuna watu wengine kusema kweli tukisikiliza miziki kuna vitu viwili vinatuvutia. Watu wengine ni mistari, sikia mwanangu umechana kinoma huko ndani, yes yes yes. Wengine ni beat tu, ding ting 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 tu. So tunaingia mtaani kujua watu wanapendelea nini zaidi kwenye mziki, kitu gani kinawavutia zaidi, mdundo ama lyrics. Sometimes ndio maana tuna lyrics ambazo ni mbovu mbovu, lakini beat ni kali, tunacheza nazo, ama sometimes ni vice versa. Michael ameingia mtaani, so majibu ya hawa watu ni yako hivi. Hii ndio sikio mzee.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Frank.
Unasoma darasa la ngapi Frank?
Form 2.
Mtu mdogo hivi?
Yes.
Shule gani?
Tuliani. Tuliani.
Tuliani. Hivi wakati unasikiliza mziki, unapendelea kusikiliza mdundo wa mziki ama unapenda kusikiliza mashairi ya kwenye mziki?
Mashairi.
Kwa nini mashairi?
Kwa sababu mashairi yanabeba maana ya mziki ule.
Mashairi yanabeba maana ya mziki. Ah, umetisha sana. Mziki gani unaupenda kusikiliza zaidi?
Waje Melody.
Unaimbaje?
Sawa.
Sawa. Unaweza kuimba kidogo? Hebu imba tusikie.
Penzi lako ni kama suna. Usinione. Ah, ngoja nimechanganya. Penzi lako ni kama suna. Usione huruma hata wakisuna. Unapendeza mchumba.
Ah, umetisha sana mdogo wangu.
Sawa.
Hongera sana.
Haya.
Usome kwa bidii, si ndio?
Sawa.
Mambo vipi?
Poa, habari.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Subira.
Hivi wakati unasikiliza mziki huwa unazingatia sana mashairi ya mziki ama unazingatia mziki wenyewe au mdundo wenyewe?
Inategemea na mziki.
Kwa mfano mziki gani inategemea?
Kutokana na mziki wenyewe. Kuna mziki una mashairi mazuri, kuna mziki una midundo mizuri. Kwa hiyo unaweza ukapenda mziki pia, unaweza ukapenda mdundo pia.
Mdundo pia.
Yeah.
Mfano mziki gani unaupenda una mdundo mzuri?
Mziki naupenda mimi, mziki wa Nandy.
Poa, ni aje?
Aise bana fresh, unaitwa nani?
Naitwa Timaya.
Hivi wakati unasikiliza muziki wowote ule, wewe wa bongo uwe wa nje, unazingatia nini?
Zingatia mdundo pamoja na mashairi yake,
Na ni kwa nini unazingatia mdundo na mashairi?
kwa sababu mdundo unaweza ukanipa hisia kusikiliza mashairi pia yanayosikika, ikiwa kama mdundo ndo unavutia zaidi. Na maana hata kwenye simu tunasikiza link. Yeah.
Dada, habari yako?
Salama, mambo.
Fresh sana. Unaitwa nani?
Naitwa Imelda.
Hivi wakati unasikiliza mziki huwa unazingatia mashairi ama mdundo?
Mdundo.
Kwa nini mdundo?
Napenda tu vibe.
Vibe tu.
Eh.
Kama mashairi si ndio wanafanya mdundo uwe mzuri au?
Ah, mdundo. Mdundo, yani mdundo mimi mashairi kwanza sielewi kwanza kwa kweli. Mimi napenda tu mdundo.
Kwa hiyo hata mtu akiimba ovyo lakini mdundo ukawa mzuri.
Upate vibe.
Na hili ilikuwa sikio yetu pamoja na Michael Emmanuel, big up to you. Lakini pia wewe unaweza kutuma comment on our comment section hapo chini, tuambie kwa upande wako ni biti ama ni mashairi yanakuvutia kwenye muziki. Kitu gani ambacho so far kinakufanya useme hii ngoma mimi naipenda? Ni muziki, biti yake ilivyokaa, ama ni jamaa alivyoshuka na mashairi yake? And then we will let you know kwa upande wetu, na tunajibu comments. Kwa hiyo usijali, tuko na wewe hapo mpaka baadaye. The photo of the day. Hii picha jamani inatembea kila mahali na kila mtu ameipost, wengine wakisema hongera, wengine wakisema sio mtoto wake. Namuongelea Nandy pamoja na huyu anonymous baby. Sura yake haijaonekana, tumepewa kisogo tu, lakini maswali ni mengi. Wengine ni mtoto wake, mwingine siye. Wengine wanasema hapana, ukiangalia rangi ya baba na rangi ya mama, huyu mtoto siye. Mange Kimambi amepost pia kwenye mtandao wake wa Instagram akisema huyu mtoto siye wa Nandy, akihakikisha hivyo, akihakikishia mashabiki kwamba huyu mtoto sio wa Nandy. Mtoto wa Nandy alishapostiwa officially kwenye application yake ABCDEFG, lakini jamani, so far ndo Nandy ametupostia huyo mtoto na ndo picha ambayo inatembea kila mahali. So the photo of the day kwenye e-gallery, mwanangu, inaenda kwa Nandy pamoja na huyu mtoto, awe wa kwake asiwe wa kwake, lakini sisi tunapenda watoto, watoto ni baraka. So big up to you Nandy, and of course tuna uhakika ni mama kwa sababu jamani ametupa journey yake yote ya ujauzito wake mpaka alipojifungua. So this is the photo of the day. Niambie kupitia comment section yako unaonaje, ndiye mtoto ama sio mtoto? Billnass na Nandy, unahisi labda unaweza katoa chata kama hii ama labda chata inaweza ikawa na rangi zaidi ya hii? This is the photo of the day and this is how we're closing up kwenye e-gallery for today. Na hii ilikuwa ni e-gallery yetu, episode yetu ya 10. We love you so much kwa kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, and of course hatujaishia hapa. We have more and more episodes zinakuja. Mimi naitwa Vanilla Dama. Usisahau kusubscribe on PMTV Tanzania na kufollow all our pages kuanzia TikTok, Twitter pamoja na Instagram ili uweze kuwa katika among the people ambao wanapata all the exclusive entertainment news over here. I love you so much and this is how I'm signing out. Bye.